Sababu wanawake wako smart sana, lakini wana huruma. Anaweza kaambia bwana yule mchungaji ni mdogo wake Yesu. Wewe kabisa. Ambia hey. Haya basi, na anajua kabisa huu ni uongo, lakini anataka tu kumridhisha rafiki yake. Na basi twende basi tukamuone. Roho sasa mdogo wake Yesu wapi? Ngoja tukamuone. Unaona unaongozana. Na unawakuta wengi sasa. Pokea mume anapokea. Pokea gari anapokea, bila kufanya kazi, bila kutafuta nyanja za kufanya kazi, bila kuwa na project. Upokee gari hivi hivi, gari aka hang hang hivi hivi. Namuona mme wako anashuka leo kutoka Marekani, na namuona Petro kwenye harusi yako, namuona Yuda akikusindikiza kutoa mahali. Amina baba wako hivi. Naiona gorofa nyumbani kwako, naona ndani ya wiki mbili ukipata bilioni 2. Pokea hiyo bilioni 2. Unaipokeaje bilioni 2? Unaipokeaje? Bila sheria, bila kanuni. Na hiyo ndio injili kanisa inapenda kuwatia watu moyo. Kaka, mimi ni bora nizikatae sherehe 100 niende kwa rafiki yangu anayenisemaga kweli. Ukweli unauma, lakini bora umfuate rafiki anayekuambia ukweli. Sasa wengi ukweli hawautaki. Anapokea gari hapo, baada ya wiki yuko na miguu. Mwaka unakatika yuko na miguu. Na nyinyi hamuulizagi wachungaji, baba, si uliniambia mwaka huu unapokea gari, iko wapi? Usimuoji Mungu shenzi, usimuoji Mungu. Ndio hivyo.